Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi vinavyoonekana na visivyoonekana. Basi siku ya leo tukiendelea na masomo yetu na tukiendelea na mambo yetu ya masomo na elimu mbalimbali, lakini bado nikiwa katika masuala yangu huku na kule, nikiwa sehemu mbalimbali nikitoa huduma, na pia ninakuletea somo zuri au somo elimu kubwa sana ya dawa hii ninayoileta mbele yetu. Utaona inang'aa, inamelemeta, utaiona ni nzuri, inang'aa kama urembo, basi ina miujiza mikubwa sana. Hii ni dawa yenye miujiza mikubwa sana. Ni kwa sababu niite ni dawa ya miujiza, ina mambo makubwa na ina majibu hapo hapo. Nakupa matumizi yake alafu ninakuelezea vizuri iko namna gani. Matumizi ya kwanza, namba 1, dawa hii inatumika kumuita mpenzi, mchumba aliyekukimbia, mwanamke, mwanaume aliyekukimbia, basi unaitumia mtoto aliyekimbia mji, mwanamke aliyohama mji, mwanaume aliyohama mji akaenda kwa awara akakatalia huko, ina uwezo wa kumvuta na kumuita na akarudi nyumbani haraka sana. Lakini huwezi kajua ni nani. Ndani ya siku 7 inachomwa kwa manuizi. Inaweza ikatumika kumuita kwa kutumia makaa ya moto, inaweza ikamtumia kumuita kwa kutumia kigai, inaweza ikatumika kumuita kwa kutumia mshumaa. Matumizi matatu hayo. Namba 2, inatumika katika masuala ya biashara, kuita wateja katika biashara yako. Ni namna gani ya kuita wateja katika biashara yako? Inatumika kuchoma katika mshumaa mweupe, unanuia, unakuwa unachoma hata kwenye mkaa. Unatakiwa uwe na mishumaa miwili, mmoja unaweka mbele, mwingine unaweka katikati. Unachoma kule, unasema nataka wateja waingilie hapa, watokee hapa, unaichoma katika namna hiyo. Hayo ni maajabu yake, na inaita kweli kweli, si mchezo. Pia ukiichoma kwenye mkaa wa moto itaita wateja. Kama ulikuwa upati, naomba uje nikupatie dawa hii na ushangae maajabu yake. Na mimi ninachokueleza ni dawa inaikubali kuita wateja wa kila aina. Namba 3, inatumika kuita wateja ukipaka katika milango ya kuingilia, milango ya kuingilia na kona zako za ndani ya biashara yako. Unafanya biashara, we mama ntilie, we muuza duka, we muuza vyuma, we una kampuni yako, basi paka kwenye kuta za nyumba yako kwa manuizi. Unapaka pande kuu nne za dunia kwa manuizi unavyotaka wewe, wakati maalum inapakwa na unasema manuizi yako, na utashangaa mambo yatakavyokuwa mazuri sana. Namba 3, inatumika kuleta mvuto. Na maana wewe kama ni mwanamke au ni mwanaume, kuna wanaume wanakuta wanachukiwa na wanaume na wanawake pia wanachukiwa vile vile. Unaweza ukamwona mtu apendwe na watu, aheshimiki na watu. Sasa inatumika kukoga, inatumika kukoga. Unatumia kuoga maji ya baridi au maji ya moto, unaweka kidogo, unanuia, unaoga mwili wako vizuri. Pia ni dawa inaweza ikafanya sehemu unakofanyia kazi au eneo uliopo ukavuma wewe. Ili utake kuvuma uwe juu ya wengine, inatakiwa upate kinu kile cha kutwangia, mahindi, kutwangia vitu mbalimbali. Sasa unachukua kinu chako vizuri, unaingiza, unaweka maji kwenye sufuria jeupe, unaweka dawa yako, unapanda juu ya kinu, ukinuia kuanzia leo kinu nimekuwa juu. Hakuna mtu ambaye hatumii chakula ama zao. Basi leo kama nilivyokisimamisha, basi nasimama katika hili eneo, mfano uko Mwanza, mfano uko Dar, mfano uko Sumbawanga, mfano uko Kisii au uko Migori, basi unanuia unasema namna hiyo, au uko Moroto unasema namna hiyo, au Kericho au Jinja, au ukiwa Uganda Jinja unasema namna hiyo. Unapanda juu ya kinu unaanza kunuia leo Jinja yote au Uganda yote, Kampala, wawe chini yangu, wanisikilize mimi, wanifate mimi, wanione mimi. Unaongea kwenye biashara yako, unakoga yale maji. Ukishamaliza kukoga unashuka chini, unasema leo nimewashusha chini. Basi nakwambia eneo lako watu watafurika na watakuheshimu kulingana na matumizi ya dawa hii. Pia ni nzuri kujipaka kwenye mafuta, yale mafuta ya mgando unachanganya kidogo, au losheni yako unajipaka, ni pendo na watu. Unapokuwa umeoga dawa umemaliza, ndio unajipaka mafuta, unanuia, unaenda. Sio ukoge ujipake dawa ukarudi kulala, basi unaiharibu nguvu. Unavyotaka unatoka kwenye kazi zako, kwenye biashara zako, iwe asubuhi iwe jioni. Hayo ni maajabu ya dawa hii, ina mambo makubwa sana. Na pia kama nilivyowaelezea, Ni nzuri kusafishia eneo lako la kazi, kuvuta wateja kama nilivyosema, na mvuto kwa ujumla. Pia ni nzuri ukitafuta na mayai, unataka nyota yako ing'ae, ionekane mkubwa. Mimi na dawa ya nyota, kwa yule anataka dawa ya nyota, njoo nikutengenezee dawa ya nyota ili ung'ae, ili ufunguke, upate mafala mazuri, upate mafanikio na uweze kufika mbali. Hata kama nyota yako ilikuwa imezimishwa, njoo nikusaidie nyota yako iweze kuwa na mwanga, iweze kufika mbali ambako ulikuwa unatarajia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Leo hii nimekufundisha. Sasa naanza mixture zake hapa, dawa zilizomo ndani humu. Au unaweza ukafika ofisini kwangu maeneo ya Mwanza National, maeneo ya Mwanza National moja kwa moja ukafika kwa Dr. Sharifu Sharifu. Kama unatoka Nyegezi panda magari ya kwenda Kisesa, shuka National. Kama unatoka Kisesa shuka maeneo ya National, njoo moja kwa moja kwangu Dr. Sharifu na utapata huduma mbalimbali na utapata elimu mbalimbali na matatizo yako yatatatulika. Dawa zilizomo humu ndani, dawa moja inaitwa Kasera, dawa moja inaitwa Kasanda, dawa moja inaitwa Tarigora, dawa moja inaitwa Rubijo, dawa moja inaitwa Runuta, dawa moja inaitwa Ihahura, dawa moja inaitwa Mkubishingero, dawa moja inaitwa Gondakoromu, dawa moja inaitwa Kananamba, dawa moja inaitwa Mrepu, dawa moja inaitwa Mwangachalo, dawa nyingine iliyomo mdawa, dawa moja inaitwa Nyainga, dawa nyingine inaitwa Kasela, dawa nyingine inaitwa Shababira, dawa nyingine inaitwa Kondokoromo, dawa nyingine inaitwa Perfume, dawa nyingine inaitwa Mwasimini. Hizo ni baadhi ya dawa ambazo ziko katika humu ndani. Sasa naanza na vizimba. Kuna vizimba vifuatavyo. Kuna vizimba vifuatavyo. Kuna vizimba vya ndege ambayo inaitwa ndinga, kuna vizimba inaitwa mkamimi, kuna kizimba inaitwa mkamimimi, na kuna kizimba kingine kinaitwa kuna vizimba vingi viko humu ndani mpaka vingine nashindwa kuvitaja kwa sababu ni vingi, ni mchanganyiko wa vizimba, ni mchanganyiko wa dawa, sio dawa peke yake. Sasa ndio ina maajabu makubwa. Subscribe channel yangu ni Dr. Sharifu Sharifu, namba zangu za simu ni 0745382890. Unaweza ukafika ofisini kwangu ukanipigia simu au kaona namba hapo chini. Mwenyezi Mungu abariki, shukrani.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Kila sifa njema anastahiki kusifiwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye Mwenyezi Mungu ambaye kakiumba kila kinachoonekana na kisichoonekana, na kila kitu kimejaa sifa zake. Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha sisi kukutana tena ili kujifunza masomo yetu. Basi leo nataka kuwafundisha kitu kimoja ili uweze kujua mtu wako ana tatizo gani na msumbua, ni tatizo la kulogwa, tatizo la nini. Basi nitakuelezea dalili zake ili ujue mgonjwa wako ana shida gani. Dalili za mtu mwenye majini au mizimu. Kuna njia ya kujitambua kama una majini au mizimu. Kwa njia hizi unaweza ukajua kwamba mtu wako ana majini au mizimu. Basi nisikilize vizuri, tega masikio. Kitu cha kwanza, mgonjwa kuhisi kizunguzungu kila wakati, au vitu kutembea tumboni, au vitu kucheza mwilini, au kichwa kuuma mara kwa mara, pia kuhisi mtu anatembea nyuma yake, pia kupiga miayo sana, pia macho kukosa aibu, pia hasira mara kwa mara, pia kupoteza kumbukumbu, ugomvi mara kwa mara, wanandoa, ina maana kwamba wewe na mume wako kwa mnagombana kila wakati, hamuelewani. Maradhi ya kubadilika badilika, ina maana kwamba unaweza ukaambiwa una kisukari, kesho typhoid, ameiba, magonjwa mbalimbali yakawa yanabadilika badilika bila kujua ni sababu gani. Pia kuhisi baridi mara kwa mara, unaweza ukakaa sehemu ukahisi baridi baridi kila wakati. Pia masikio kupiga kelele, unaweza ukakaa ukawa unasikia masikio yanapiga kelele, au kama kuna kitu kinapiga kelele kwenye masikio yako, pia hiyo ni dalili ya mtu mwenye majini. Pia kuhisi vitu vinaongea masikioni, unahisi kama ni mtu anazungumza na wewe masikioni au anakunongoneza, basi jua huyo una jini ambaye yuko mwilini mwako. Pia kupoteza hela mara kwa mara, unaweza kuwa unapoteza hela zako mara kwa mara kwa njia Ya kutatanisha, yani ukaweka hela ukapoteza bila kujua umepoteza potezaje, basi jua hizo dalili za kuwa na majini. Matatizo kwa kina mama, matatizo ya hedhi, mara kufungika au kutoka kwa wingi au kukosa kabisa. Unaweza ukawa ikifika wakati wako wa hedhi haionekani, mara inapotea, mara inarudi, basi jua wewe dalili ya majini au mizimu. Pia kushituka shituka, unaweza ukawa unakaa sehemu ukawa unashituka shituka kama mtu anakushitua wakati wa usiku au wakati wowote ule. Pia kuwa na wasiwasi muda wote, unaweza ukakaa sehemu ukawa na muoga, unakuwa na wasiwasi. Pia kuhisi kichefuchefu unapomaliza tendo la ndoa, unakuwa na kichefuchefu wakati umemaliza tendo la ndoa, basi jua wewe una jini. Au kuhisi manukato, unaweza ukakaa sehemu unahisi manukato au harufu mbaya, basi jua wewe una majini. Kukosa hamu ya kula, wakati mwingine kubagua chakula, pia unaweza kuwa unabagua chakula au kukosa hamu ya kula chakula. Pia mimba kupoteza tumboni, unaweza kuwa unapata mimba inatoka. Pia kuhisi watu wanakusemesha ila hauwaoni, unaweza ukawa upo unahisi watu wanakusemesha lakini hauwaoni, basi jua hilo ni dalili ya mtu mwenye majini. Pia kifafa, kuna vifafa vya kawaida na kuna vifafa vya majini au vifafa vya kulogwa. Pia kuna vifafa vinavyosababishwa na jini maiti, basi jua hizo ni dalili za mtu mwenye majini. Pia unaweza ukajua dalili hizi kwa kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo na kifua kuwa kibana mara kwa mara. Unaweza ukawa unakuta kifua kinakubana mara kwa mara, basi jua wewe una tatizo la majini. Pia kuumwa tumbo chini ya kitovu, moyo kwenda mbio na kushituka shituka, mwili kuwa na ganzi, maumivu makali na kizunguzungu, basi jua wewe una tatizo la majini. Kuumwa tumbo sana kwa kina mama au kupata damu kidogo, basi hizo ni dalili za mtu mwenye majini. Hapo nadhani umenielewa ndugu yangu au msikilizaji. Basi endelea kusubscribe hapo upate habari nyingi au upate masomo mengi yahusiana na tiba. Basi endelea kushare ili na wenzako wafaidike na huduma hii. Basi unaweza ukanipata katika namba zangu za simu 0745382890, 0745382890, au unaweza ukaingia plus ya alama ya kujumlisha WhatsApp alama ya kujumlisha 255 745 38 2890. Hizo ni namba zangu za WhatsApp. Au plus unaweza ukarudia tena, andika plus 255 745 38 2890. Hizo zangu za WhatsApp au katika Facebook Dr. Sharifu Sharifu, utanipata mambo yangu na mambo mengi. Ishara Mwenyezi Mungu awabariki. Kama una shida yoyote, unasumbuliwa na majini, matatizo mbalimbali, basi nipigie namba zangu za simu na utapata msaada zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki kwa bila tawfik.